Kwenye Summer In show ya mtu mzima Louis, Bruce Africa ni moja kati ya msanii ambaye alikuwa invited na ametimba. Inakuwaje mzee?
Yeah, fresh kabisa mzee.
Kama kawaida yako.
Unyama. Ah, kama kawaida. Ni poa fulani hivi, unajua? Yeah, sure.
Hivi wewe na Louis ushikaji wenu upo vipi?
Louis ni artist kama unavyojua, pia ni bro ambaye tayari na kazi naye kadhaa, unajua? Ni bro ambaye pia anafanya style Afrobongo, ni Afrobongo mwenzangu. Kwa unaelewa, yeah.
Lazima uje kumsupport.
So, yeah, for sure. Mimi aliniambia yo na tukio langu vipi? Nikamwambia yo, mimi naweza nikajump anytime. Yeah, so ilikuwa hivyo.
Hivi hii michongo ya msanii anakuwa invited kwenye show ya mtu alafu anashindwa kutokea pasipo kumpa taarifa kwamba sijatokea kwa sababu fulani. Hii imekaa vipi?
Sasa hapo inategemeana, labda msanii alibanwa akashindwa kutoa taarifa kwa haraka.
Hata kusema bwana wewe mimi sitokee mzee wangu.
Unajua ubiza wasanii nao, unajua mambo ni mengi, ratiba ni nyingi. Kwa hiyo huwa inatokea mara kadhaa, lakini nadhani huwa tunakuja kuongea baadaye kwamba yo nilitingwa hapa na hapa na hapa. Unajua uzuri kwamba sisi na wasanii wote tunajua harakati zikoje, tu huwa tunakosea wapi, unajua nimekabwa sana na kupa taarifa hata kesho kutwa yake. Tunaelewana. Yeah.
Bruce sasa hivi tunafahamu una hit song nyingi. Una Georgina, una My Love, yani una hit kibao, lakini tunakosa kuona kwenye matamasha makubwa, kwenye shows kubwa. Nini shida mzee?
Wanashindwa kunilipa.
Nakuja shinda kulipa.
Ah, matamasha yapi?
Kuna shows zinaendelea hivi sasa.
Nadhani kila show zina utaratibu wake, unajua. Kwa hiyo sina la kusema kwa upande huo, unajua. Lakini show mbona napiga tu nyingi naishi nazo.
Au unapiga za chaka tu chaka?
Lazima niishi. Kwa hiyo kama hujaniona kwenye mashow mengine makubwa huko outside au hapa nyumbani, unajua sio wakati wangu. Wakati wangu nakuja. Yeah.
Hapo kwa sababu kutubaki kwenye issues ya shows, kuna kauli ama wewe upo kwenye list ile ya wasanii ambao mnapigiwa simu tuna mzigo wetu wapo, nasema bana hapana, unaamua kukimbia machakani, sitaki bana, pesa yenu hivyo, pesa yenu ndogo.
Kikweli mimi nina utaratibu wangu wa kufanya kazi. Mimi pamoja na watu wangu ambao nafanya nao kazi. Kuna utaratibu tumejiwekea. Unajua thamani yako wewe ndo unaanza kuijenga wewe mwenyewe. Unajua kwa mimi nikishajiwekea thamani yangu labda tuseme ni 10 million. Najua okay, thamani yangu 10 million, kuna timu yangu huko nyuma, unajua mimi natengeneza ajira. Kuna watu pia wananitegemea, I have to pay them. Managers, kuna lazima nilipe gari, mafuta nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo lazima nijiwekee kiwango changu. Na maana mtu akishindwa kufika kile kiwango inakuwa ina maana, kwa sababu siko mwenyewe. Kuna watu wengi nyuma. Kwa hiyo kuna crew kubwa iko nyuma yangu.
Crew kubwa iko nyuma.
Kwa hiyo lazima tuende na misingi ya kazi kwamba yo, ili mimi nije kwenye show yako, I have this and this and this na watu wangu. Kwa hiyo kiasi changu niki hapa. Hata uniambie nikwambie kitatumikaje, naweza nikakwambia. Hata kwenye 10 million naweza nikabakiwa tu labda na milioni 5 tu. Unajua? Yeah.
Pengine dau lako ni kubwa sana ndio maana wanashindwa kukuita, au sio?
Hamna, hata sio kubwa sana, sio hela.
Kama yani hapo unazungumzia 10 milioni mzee. Hii.
Milioni 10 sio hela.
Sio hela. Pesa ndogo sana.
Kuna wauni wanakunywa chai.
Na yupo kwenye list.
Baadaye 10 milioni ni hela nyingi sana. Ni hela nyingi sana, lakini kuna baadhi ya stages ukienda 10 million inakuwa sio. Kwa kuna kipindi ulikuwa ukipata shilingi 10,000 unaitumia wiki nzima. Sasa hivi ukipewa 10,000 haufiki nyumbani.
Stoboy hapa hapa.
Utoboi, kwani matumizi inategemea na matumizi yako ya mtu, tunatofautiana. Kwa 10 million sio kama ni hela ndogo, ni hela nyingi sana, lakini pia matumizi ni mengi na ni makubwa pia.
Mimi nataka tuzungumzie kwa sababu Bruce umetengeneza hit song nyingi sana na umetokea watu wameanza kuona kupitia kwenye tamasha la Bongo Star Search. Nataka tufahamu mafanikio ya mziki wako hivi sasa
Kwa upande gani?
kwa upande wa kila kitu, maybe maendeleo, maybe umevuta ndinga jipya,
Oya, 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 oya. Mafanikio ni makubwa sana. Kikubwa ni tumejizoelea mashabiki wengi ambao wananisupport every day. Kila nikiachia ngoma wanaishi nalo. Unajua, hayo ndio mafanikio makubwa kwa msanii. Hizi nyingine ni mbwembwe, magari nini. Yapo.
magari yapo tayari tunanunua au yatakuja?
Yapo. Ndinga, mimi na ndinga bro.
Una ndinga tayari. Hivi dream car yako hasa ni ipi?
Naam?
Dream car.
Dream car. Sasa mimi na gari nyingi bro. Mimi ni mtu ambaye nataka niwe na V8 8 nyumbani kwanza.
Aha.
Alafu yani V8 ziwe 8, unajua zikatulie pale, alafu hizo za kuchezea nyumbani.
Kuchezea kwenda sokoni.
Hizo zitakuwa za Uber. Za Uber hizo.
Au sio?
Lakini na BMW ndo gari yangu ambayo napenda sana, BMW
Hivi after Georgina, mzigo mpya lini tena mzee wangu?
na Slow inafanya vizuri sasa hivi. Nadhani ndo niko kwenye process za kushoot video yake. Nimechelewesha kidogo kwa sababu nataka nifanye video ambayo itakuwa ya tofauti sana, itakuwa video kubwa sana. So niko kwenye process hizo. Alafu baada ya hapo nadhani niko kwenye process pia za kufanya album au EP. Nadhani nishakwambiaga itafanya nini?
Yeah, ushaniambia.
Itafanya historia. So I'm about to do that. Yeah.
Nataka tumalize kwa hili hapa. Bruce, una ngoma nyingi na ni kali, ila collaboration ni chache sana.
Moja.
Ni moja tuna na Korodebero basi. Why mpaka muda huu na collab moja tuna na collab yenyewe moja na sio ya Bongo, ni ya collab ya nje. Kwa nini?
Collab zipo. Kama hivyo kwambia na mpango kufanya hiyo EP album. Kwa lazima tutakuwepo, hao watu wangu pia watakuwepo, like watu tofauti tofauti watakuwepo. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaishi na hiyo international collab kwanza. Endelee kuniheshimisha huko nchini, lakini collab zipo. Nadhani kama nilivyokuambia naanza kudondosha mawe soon.
Hivi kwenye generation yako una deserve kuitwa king? Maana wasanii wengi sasa hivi wanajiita ma king ambao upo kwenye generation yako na mpo nao pamoja. Wakina Ibra, wakina yaani wasanii kibao. Wewe vipi?
Hasa mimi sijiiti, naitwa.
Unaitwa king.
Sijiiti, naitwa.
Wanakuita.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi ile crown ya king ipo kichwani.
Mimi watu wangu wanaopenda muziki wangu, wanaofuatilia na wananipa hiyo every day. Nakutana nazo, kwa hiyo I feel like king to them. Wananiona wewe mfalme wetu huyu hapa, wanatupa ladha. Mimi ni nani nikatae, lakini huwezi nikuta na vimba. Wewe mimi ni king, mimi mfalme. Nini? Hiyo haina maana bro. Lakini pia ni nzuri kwa sababu ujionavyo ndani yako ndivyo ulivyo. Si ukijiona katika udogo utakuwa mdogo. Sio vibaya kuwa king au kujiita future, mimi ndio future au muziki. Kitu kizuri kwa sababu ni kujinenea mema. Unajua kinywa kinaumba. Unaweza kuwa huna hiyo hadhi ya kujiita king, lakini the way unavyoendelea kujiita king, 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 unakuja kuwa king kwa sababu ulimi unaumba. Unajua sisi kwanza kuogopa, mimi sio king ni. Mimi ni king wa hii new generation na unajua.
Sasa hili ndio swali la mwisho, nataka tumalize na hili hapa. Hivi nitajie list ya wasanii watano unaowakubali wa Bongo.
Ni wengi. Watano. Mimi na wasanii wengi kaka. Mimi nawakubali wasanii wote. Wote yani wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye game na wanani-inspire sana mabro, ukiangalia movement zao, hata wenzangu huku chini, sio chini sana, like kwenye list yangu pia wakiwepo wakina Louis movements wanani-inspire pia. Wako wasanii wengi, kwa nikianza kutaja hapa sasa
Kesho ikawa tafrani. Simu zikazipokelewa.
Gatafran. Yeah.
But thanks for your time mzee wangu.
Yeah, thanks so much man.